Émission Talent Pur. Shiaba. Mshatupata pale. Tuko kuna 98 megahertz. Émission Talent Pur. Talent Pur tena. Tuko ku 09 75 59 49 84, 09 75 59 49 84. Émission Talent Pur. Utatuandikia message, utuambie unatokea maeneo gani, tupatie maoni yako kuhusu mada yetu ya leo, kuhusu wasanii ambao tutakuwa nao live leo. Na wazo uko déjà connecté kwa YouTube, eh? Juu tuko live kabisa kwa YouTube, kwa TikTok, kwa Instagram na kwa Facebook page ya Talent Pur. Kama uko pale, je crois ushakuwa connecté, uko unaona ba artiste niko nao studio sasa hivi, gisi wanapendeza, gisi wanang'ara sana, ba artiste ya Kivu. Ni wanasema se Talent Pur haiwezi tuponyoka hata. Il faut na shi batu promouvoir, eh? Il faut na she tujulikane mu art ya Kivu, mu East African yote. Ndio maana ya Talent Pur. E bwana, uko Kadutu, uko Ibanda, uko Bagira, uko Miti, uko Kavumu, uko maeneo ya Mudaka pale, maeneo ya Birava pale, Idjwi Nord, Idjwi Sud, maeneo ya Ibinja, maeneo ngambo ya Rwanda pale, Uvira, Burundi, Goma, siwasabu pale. Mimi nasema sali ni sauti ya Nel Neddy mbele ya Fantôme ya Maria FM, mwa émission Talent Pur. Hamtakuwa déçus. Nishaba promettre, si ndio, eh? Hamtakuwa déçus hata siku moja. Mimi nakuwa niko baletea actualité ya art ya Kivu, ya East African yote, ya Afrika nzima, pourquoi pas ya ba grande star huko international. Njo shie sasa. Ukikosea émission Talent Pur, maki umejikosea we peke. Ushabakia nyuma sana. Tu kama hutufuatilie, hautajua maisha ya msanii wetu, hautajua maisha ya Dulman, hautajua maisha ya MWISONIKI, hautajua maisha ya Kenny Beats, hautajua maisha ya Afande Polisi na wengine bote. Porque hapa ndugu unapaswa fuatilia pour que ubasikie bote. E bwana, tena niko nikwambia kama niko na Papi Kauranyi, maana ya technique pale. Kama kwasikia hii sauti ya mzuri hivi, ni juu Papi iko nagusa pale ku mixeur. Iko pandisha sauti, anashusha, anapandisha, anashusha. Nikakumbusha tu ashakuwa na trophée tatu. Hii 2025 atakamata ya ine ya East African Best Technician, eh? Papi uko nipata pale, yeye haonekanake, anakuwa tu mchumbake pale anajifungia kule vile. So, acha niwaambia tupandishe kitu kimoja kisha turudie tu accueillir ba invité yetu ya leo. Una recherche jina yule artiste, comme ça unaangalia kwanza kazi yake. Après kuangalia kazi yake, ndio unarudia pale pale, unatuandikia message, unatuambia: "Jambo journaliste, nimeona kazi ya artiste, achange hivi, aongeze hivi na hizi." So, MWISONIKI,
Oui.
Ushakaribia mu Talent Pur na waza, ulianza carrière yako mwaka gani?
Carrière ya muziki nilianza ambayo ya siakawia sana. Niko wa mkizazi kipya.
Uko mu nouvelle génération.
Ndio.
Producteur mnakutumikia kana kwa gani?
Mimi nazoea sana kwa Kenny Beta Beats.
Kwa Kenny Beta Beats. Nini iliwezaka kuinfluencer pour que u faire confiance Kenny Beats aanze kutumia?
Bon, nilipimaka kwanza nyimbo ya kwanza kuona kama juu wa producer kwa ni wa mingi sana na penye wanaweza kuharibishia hata nyimbo. Nikapimaka, nilikuwa kwa Kenny, akanitengenezea nyimbo poa sana kabisa, nikafurahi.
Ukafurahi?
Ndio.
Kenny hawezaka kudécevoir depuis mnaanza kutumika naye?
Hapana. Na sidhani kama anaweza nidécevoir.
Ah, uzani?
Sidhani.
Unamfaire confiance?
Ndio.
À 100%?
100% kabisa.
Kati ya Kenny na Bush Boy, nani mkubwa? Nani mwanajua atumika sana?
Ya, ku part yangu mimi naweza sema ni Kenny juu
Tuexplique.
Parce que Kenny kwanza anapiga beat sana.
Na Bush Boy anajua.
Ndio, Bush Boy anayua, mais siwe kama anafikia Kenny.
Lakini Bush Boy ndio mkubwa ku Kenny, Ku miaka, ku kazi, eh?
Vile vyote vinakuwaka, unaweza kuwa unashinda mtu jina mais haumshinde travail.
Haumshinde travail.
Ndiyo.
Nani mnazidia jina lakini hakuzidia travail?
Mi hapa hivi. Ah, ni ba mingi sana.
Exemple tu.
Exemple. Mbo sa vile basanii ni ba mingi sana kwanza kwenye benye mi peke mi nashinda mais
Tuambie hata wawili tu, waambie huu kabisa huyu hata atoke hapa na mudaka na migulu hizi ni bamba.
Ah, mais nikisema itakuwa sa vile
Tuambie tu. Juu unasema kama mtu anakuidentifie kukazi. Unaona?
Ndiyo.
Utezi kuwa mkubwa kumia lakini amshinde kazi. So ndio na mimi nakwambia uko artiste rappeur wa Bukavu. Tambie ba artiste bawili, unaona anasema huyu kabisa huyu na huyu. Hata waanze wapi hawezi.
Bon, mie kwanza mi sina jina ya trop na mi sina jina kwanza, mais benye wananishinda jina, benye mi nashinda kwanza, mi nashinda kwanza technique ya mingi sana. Kuko kwanza awa sa vile Ufido.
Fido DRC.
Fido DRC.
Hapo?
Ananishinda jina ndio. Lakini bo tukisema twende kukote tuikale franchement, Ndio.
ya kuimba, mwandike mistari. Haiko.
Haiko. Iko kutapi.
Hapo? Wa pili?
Wa pili ndiye nasema nani? Ah, ni wa mingi sana. Wa pili anaweza kuwa nikisema itakuwa sa vile beef ndugu yangu.
No, si umesema Fido? Sema na mwingine.
Mwingine atakuwa ni Jomar.
Eh?
Jomar.
Bafani ya Talent Pur, maamuzi ni yenu. Mimi nakuwa porte-parole wenu. Bafani ya Talent Pur, mimi niko porte-parole wenu. Jomar na Fido DRC.
Ndio.
Habezi fikia MWISONIKI kuimba. Mkisema muikale mwandike mistari ya kutakata, muimbe, habaezi.
Habaezi hata.
Bafani ya Talent Pur, tuko ku 0975 59 49 84, 0975 59 49 84. Vraiment Marie, monsieur leo itaniua leo. Mwandike message nazisoma zote leo. MWISONIKI. Pour que bafane donc bafane maana telefone ya smartphone sasa hivi pour que akimbilie ku YouTube angalie kisi unaimbaka. Bapatie kapela comme ça basentir que c'est vrai MWISONIKI anazidia Fido na Jomar kuimba. Bapatie kapela pale.
Bo hata bila beat ndeza imba.
Yes, imba tu.
Sikujua mbele kama naweza kujutia, nikafanya vitu ambavyo siwezi kuelezea. Nilichukia Mungu mimi nikaabudu dunia, sikujua kama nafsi inaweza teketea. Kumbe bado nilikuwa kwenye giza, mambo yangu God yalimuumiza, nikajiona poa, zambi nikapitiliza. Shetani yuko mbele nami namsindikiza. Mi mwenyewe ni vigumu kukwambia neno la Mungu lilivyokuwa nalikimbia. Litamani mimi ndo niwe mwabudiwa, we jamini, siko tofauti unavyonisikia. Najutia, najiuliza ni kipi you don't bless us. Ulitupa kila kitu but you loved us. Nakumbuka siku ulinitua baggage, kilichoniponza ni bad influencers. Ule muda wa ibada pindwa kiazini, litumia kwa mabaya, mimi nakwenda zini. Litamani kuwa kama lana Firauni, nipe chansi moja basi nirudi duniani. Nitafuta zile kauli nishawahi sema, ningekutangaza live hata kwa sinema. Ningekomba toba baba, ningefanya wema. Mate yamekuwa machungu, nashindwa kutema.
Dulman.
Yes.
Ni sawa mzee?
Sawa sawa.
Basi ya kukaribisha, unasikia hii mistari ya nani?
Ah, mistari na kazi.
Inakaza sana. Bafani ya Talent Pur, niwakumbushe tuko ku 0975 59 49 84. So mi pale siwezi sema kitu. Siwezi sema kitu. Mmesikia kapela ya mzee MWISONIKI. MWISONIKI. Wakati ulianza kuingia mu studio, nini kitu ya kwanza iliweza kuinfluence na nini iliweza kukokota pour que useme leo mimi naamua kuingia mu studio, na uliingia mu studio gani ya kwanza? Na magumu gani ulipataka juste le premier jour uliingia mu studio?
Bo, mimi kwanza niliingia mu studio, nilikuwa kwa ile rêve kwanza ya kuingia kwa studio. Parce que nilianza kaandika depuis zamani ningali petit. Unaona? Sasa siku yangu ya kwanza mimi naingia mu studio nilikuwa naimbaka R&B zamani. Mais Kenny disi unamuona pale vile. Ndio mwenye alifaka découvrir kama ndeza imba rap kwanza.
Ah bon?
Ndio. Parce que sa niko naimba R&B, najikutana saa moya siku niko en dehors na beat. Niko nje sana na beat.
Kwenda contre temps.
Niko enda contre temps. Mais Kenya akaniambiaka, bon, bro, ikala kwanza chini, uangalie eske unaweza weza rap. Unaona?
Ndio.
Mais nikaikala, sikufaka hata 2 minutes, nikafaka freestyle pale vile, nikaweza nikafanya rap na nikaona que ni kitu yenye iko mumie.
Ndio.
Niko na sai kwa sasa mimi siwezi hata composer tena nyimbo ya R&B.
Ah bon?
Ni rap.
Unaweza tupatie hata 3 secondes ya capella kwa R&B kama ungali unakumbuka mistari zako?
R&B.
Yep. Kama ungali unakumbuka kweli mistari yako ile.
Ah, sauti ni danger kaka.
Ishaishia ku hip hop, eh?
Ndio.
Ishakuwa ya kabambi.
Ishakuwa mbo haiko ya kabambi sana mais bo kama nawapatia musikie kidogo haina problème.
Tupatie tusikie comme ça bafani ba juger baseme kama bwana bakia mu rap wala urudie tu mu hip hop. Juu Kenya hatuwezi découvrir kama unaweza imba hip hop, lakini bafani hatutafurahia.
Ndio.
Yes.
Washa mshumaa tucheze nawe masahi, kitando kinisukuma unilapishe wallahi, kwako sitorudi nyuma, nidekeze kama yai, nimeapa nishafumba, nishaapa kenchulai, kwako natosha funzo ya penzi la kwanza, unavyonipa mama ndo maana nakaza, ukimimina ndani na mpaka najaza, tuze watoto wakuite mama na mifaza. I wanna make it to make it, this way they become for you, my baby. They are fake it to fake it, persuade I want to call you love king.
Yes sir.
Kadela cheki na cheki persuade. Ah, hapana. Ni refu sana. Siwe kama sauti inaweza tena.
Eh bwana, tuko ku 09 75 59 49 84, 09 75 59 49 84. Émission TALENT PUR njo yetu, eh. Tujiabonne pale ku YouTube channel Nel Neddy. Merci beaucoup, niko na kisimu kwa jiabonner hapa kabisa, merci beaucoup. Tuko live. Merci beaucoup bafana ya TALENT PUR. Big up sana, muone ke mimi napenda sana. Mimi napenda na beaucoup merci. Niko na message zenu ziko ingia kabisa ku email. Jambo journaliste, ambia MWISONIKI kama tunampenda sana sana tena sana, ni Emery ngambo ya kliniki.
Merci sana mkubwa Emery.
Jambo journaliste, ni merci toka Bolo Day. Mina bafata tano juu ya tano, wambie ba artiste bakaze sauti sana. Mashiri, haikazi. Unasema vile haikazi, eh? Message ishafika. Ishafika, message ni za mingi sana. So MWISONIKI, ambia bafana mvi yako juu tuko na wainvitia mingi leo. Ambia bafana mvi yako comme ça tuye kisi ya kufanya.
Bo, vitu ni vya trop sana. Na tuko tunapanga makazi za mingi sana.
Ndio.
Porque tuangalie kisi muziki ya Kivu itapanda. Na haiko Kivu tu hapa, hata hapa Bukavu ko peke.
Ndio.
Parce que mu Kivu kwa watu wanatuzidia kwanza. Sasa vile Goma ni hatari. Bo, mie Mimi Ndio.
Naona hiyo ile. Pigo mimi natupiga. Sawa.
Na hiyo yote ni problème ya nini? Ya batu yetu ya Bukavu.
Sio. Ah ah, nyimba artiste.
Haiko shiba.
Shiba kwa problème.
Tunaimbaka mais juu mtu wa Bukavu asikie, juu mtu wa Bukavu asikie muziki ya Bukavu.
Hapana. Ah ah, mimi contredire parce que hauyaletaka nyimbo yako ku radio bashindwe ipiga na bakipiga ku radio donc bafane baitike bakatale bataisikia, si ndio mzee? Maka nyinyi hamyaimba na kama mnaimbaka mnazibakiana kama flash yenu unaiweka ku edition pale wakupigia hizo vya vile. Si ndio?
No, kuko mtu mwingine mwenye hata apake kwa radio. Unaweza msikilizisha nyimbo pale akupatia hata moyo basi. Juu ile kukwambia tu courage inaweza na kupatia force. Ni pale akupatie kwanza ile.
Ah, Atike bêtise maki ukimwone mi basi nitike tu umenionyesha tu. Kama vyako havinifurahisha basi nikwambie kama mimi nafurahi na sifurahi. Hapana.
Mais hatufanyake vya mubaya quand même.
E, sio ni wale wanasikia.
Na mimi siseme kumie, mimi nasema kuwa mingi juu artiste ni ba mingi Bukavu wenye wanakataliwa pia. Ndiyo.
Lakini mjiforce parce que sio tuko mwinchi moya. Goma na Shie na Uvira na Katanga na kule chini kote na Lubumbashi tuko mwinchi moya. Una comprendre? Lakini tunajikutana kesho ndio tuko nyuma. Na kama tuko nyuma haiko problème ya population.
Parce que à part watu ya Bukavu wanakusikiaka, watu ya Goma wanaweza kusikia partir ya plateforme zako ya Katanga, ya Lubumbashi na ingine fasi yote. Tuseme watu wote wanakuchukia juu kwa Bukavu? Hapana, eh? Hawatakuchukia juu kwa Bukavu tu. Mais sinon fanya kitu ya qualité, audio ya qualité, kama tena kwa Kenya akupigie beat ya mzuri, utaingia kwa Retro Sound Visual akufanyie video, wala kwa Jika akufanyie video, kwa Eligra pale nyuma akufanyie video ya kitakata, ukuye kwa media tufanyie promotion ya bien. Nani hata kusikia?
Sona kama nyimbo za
Sona kama nyimbo za ba East African artists, ba Quest.
Hata sifa kia mbaya,
Hata sifa kia mbaya, lakini akifanyia promotion ya danger, itahiti hapa na kila mtu atasaa, unaona?
Lakini
Bon, bafans wote wenye biko wanatusikia hapa hivi ku TalentPur. Kitu mwa naweza waambia tu, mjikaze, mkuwe mnafuatilia ma vitu yetu, vitu tunafanya vitu ya bien. Mkuwe mnajikaza kuangalia sana, mjiabonner ku chaîne yangu ya YouTube, ni MWISONIKI tu, fasi yote utanipata, na nyimbo ziko tu YouTube zote, utazipata kabisa.
Nyimbo ziko YouTube, hakuna ingine plateforme unatumikishaka pale YouTube?
YouTube, Facebook, Instagram, niko na ku Audiomack na SoundCloud.
Iko na ku SoundCloud na Audiomack. So, bebako na iPhone, bashaelewa pale, banaweza kimbilia pale déjà. Banapata ile kitu juu ukifuatilia tu ile nyimbo yake, ukisikia, ile kuisikia tu pale artiste ameingiza kitu. Na ukisikia ni support yako umempatia pale vile. So, merci beaucoup MWISONIKI kwa accepter invitation ya TalentPur. Na mimi nawaza kama kesho ingine tutakuinviter, hautakatala mzee wangu.
Ah, kuna kukataa.
Karibu tena mzee wangu.
Merci beaucoup.
Poa sana, bila kupoteza wakati, nageuka kabisa, mimi nakamata avion ya mpaka wapi? Kenya, mimi nadema. Mwisho na kisinshena, karibu sana baba hapa.
Tunakaribia bosi.
Tunakaribia mu émission TalentPur.